Sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu sana.
Kubwa zaidi tunaangazia taarifa ambazo zimeweza kujiri katika ardhi ya Tanzania kwa maana soka la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi tunaangazia michuano mipya hiyo ya Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2023-24 ambapo kazi imeanza rasmi, ratiba ikitoka, kila mtu akijua na kwenda kuvana nane, huku kwa upande wa Yanga na Simba watu wanasema wameweza kupewa vibonde. Vigogo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba na Yanga na Azam FC wameweza kupewa vibonde katika hatua ya kusaka tiketi ya hatua 32 bora kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup katika draw iliyopangwa leo Novemba 29 ambapo imeweza kushirikisha jumla ya timu 64 kusaka taji la Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2023-24. Mabingwa watetezi Young Africans watakutana na Housing ya daraja la kwanza, wakati Simba wakimkaribisha Tembo FC mabingwa ligi ya mkoa wa Tabora, huku kwa upande wa Azam FC wenyeji wao ni Alliance kutoka kule jijini Mwanza. Kwa mujibu wa draw hiyo, mechi 32 za raundi ya tatu ambazo zitachezwa katika kati ya tarehe 15 Disemba hadi 17 mwaka huu ni kama ifuatavyo, ambapo Singida Fountain Gate itaweza kumkaribisha Arusha City, lakini pia KMC itaweza kucheza dhidi ya AC Eagle, lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji wataweza kuvaana na timu ya Magereza FC. JKT Tanzania watacheza dhidi ya Kurugenzi FC, huku kwa upande wa Kagera Sugar wao watacheza dhidi ya Dar City, huku kwa upande wa Geita Gold watavana na Singida Cluster, lakini pia kwa upande wa Namungo FC watacheza dhidi ya Hollywood FC, lakini kwa upande wa Tabora United watavana na Monduli Coffee ya Arusha, lakini pia kwa upande wa Coastal Union watacheza dhidi ya Greenland FC, lakini kwa upande wa Ihefu watakutana na Rospa FC, lakini Tanzania Prisons dhidi ya TRA kutoka kule mkoani Kilimanjaro, lakini kwa upande wa Limamio kutoka kule Morogoro, Mtibwa Sugar dhidi wataenda kuvana dhidi ya Nyakwawe, na Mashujaa FC kutoka kule Lake Tanganyika Kigoma wataenda kucheza na Mbuga FC. Hiyo ni ratiba katika ile draw iliyocheza kuchezeshwa leo mapema kabisa, ambapo watu wanasema kwamba Simba pamoja na Yanga wameweza kupewa vibonde kwa maana timu ambazo wanakutana nazo, na mechi hizi zinatarajiwa kuanza ama kuchezeka katika kwa mujibu wa draw hiyo, mechi zipatazo 32 za raundi ya tatu ambazo zitachezwa ni kati ya Desemba 15 hadi Disemba 17 mwaka huu, ambapo ni kama ifuatavyo, ambapo mechi ya kwanza kabisa ni Singida Fountain Gate ambapo watakaribisha Arusha City, lakini pia mechi nyingine ni KMC ambapo watakaribisha EACA Eagles, ambapo nasema vigogo wa ligi kuu Tanzania Bara Yanga na Simba wamepewa vibonde katika hatua ya kusaka tiketi ya 32 hatua hiyo bora kwenye mashindano ya kombe la Azam Sports Federation Cup katika draw iliyopangwa leo Novemba 29 ambapo inashirikisha jumla timu zipatazo 64 ambazo zina kwenda kuminyana kuenda kusaka taji la Azam Sports Federation Cup. Ikumbuke kwa msimu uliopita mabingwa watetezi Young Africans waliweza kuchukua ubingwa huo mbele ya Azam FC na hivyo wakaweza kuchukua taji hilo. Na safari hii timu ni nyingi ambazo zimeweza kuingia na watu wakianza kutolea macho katika mechi za kwanza katika vigogo wa soka la Tanzania kwa maana Simba na Yanga, ambapo wao watu wanasema kwamba wameweza kupewa vibonde. Je, ni kweli? Tuandikie maoni yako chini ya video kwa kile ambacho kimeweza ama mara baada ya draw hii kuweza kuchezeshwa leo Novemba 29, ambapo michuano hii inaanza katika kusaka tiketi ya hatua 32 bora kwenye 16 bora mpaka zile itakapofika katika ile hatua robo fainali, nusu fainali na hata fainali. Je, ni Simba ama ni Azam FC ama ni nani kuchukua taji hili kwa mwaka wa 2023-24? Nasema ni mpaka pale michuano hii itakapoanza ni Disemba 15 hadi Disemba 17 mwaka huu, mwaka 2023. Michuano hii ikiweza kushirikisha timu zipatazo 64 na hatua ya kwanza ni hatua ya 32 bora. Mimi ni na michezo wako ile watu Super Defender Reporter wa Mashishu TV Official Moto Msemaji kule Instagram, nenda na patikana kwenye moja la Official Moto Msemaji. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.